Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Geza Ulole na kuletea nyumba hii hapa nzuri sana. Nyumba imenyooka katika zile nyumba ambazo ni contemporary za kisasa, ni hii hapa. Nyumba ni kali sana, imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa square mita 1000 na hii nyumba ina hati kamili ya wizara. Nyumba imenyooka sana na rest assured kwamba nitakupeleka nje ukajionee na mazingira pamoja na majirani wa nje waliozunguka hii nyumba. Nyumba imejengwa kisasa sana mteja wangu, umeona eh? Na nyumba bado ina space ya kuweka garden, ina space ya kuweka swimming pool na kadhalika. Nyumba ni kubwa sana, ina vyumba ndani, twende tu tukajionee ndani, alafu tutaconclude pamoja mwishoni, maana na mimi ndo nimefika na nimevunja kanuni ya kuanza kukagua nikaanza kurekodi. Anyway, let's go. Tuanze hapa, ni sitting, tukague pamoja sasa. Hapa ni sitting room, sitting room kubwa ya kibabe. Sitting room imenyooka, umeona eh? Ukitoka sitting room tutarudi hapa, sijajua nini hapa, turudi hapo. Hapa kuna dining. Dining na yenyewe jamani, hii ni dining, ni kama zile sitting za Uswazi, umeona ni kubwa. Alafu hapa kuna jiko, jiko la kisasa. Jiko lina makabati, lakini kama ilivyo ada hakuacha kukuwekea store. Store ya ukweli, unaweza ukaweka friji lako ndani hapo, switch hiyo hapo, safi. Tukitoka hapa sasa tuingie humu. Tuanze hapa. Hapa tuna chumba kimoja ambacho ni master, kizuri kizuri sana, kina sehemu hapo unaweza ukafunga makabati, umeona eh? Alafu hapa kuna changing room. Alafu hapa kuna washroom, umeona eh? Chumba kizuri kikubwa, nyumba ya kisasa imenakshiwa kibabe sana. Alafu ukitoka hapo utaingia hapa, kuna chumba ambacho ni cha kawaida, chumba cha pili. Huu ni mlango wa kutoka nje. Hii ni washroom public, afu chini chumba cha tatu. Kwa hiyo vyumba vitatu vyote nani, kimoja ni master. Umeona eh? Huu ni mlango wa kutoka nje, nitaenda kukuonesha mahali unapotokeza. Nyumba ni kali sana sana, mteja wangu. Alafu hapa kuna chumba kidogodogo hapa. Sasa unaweza mwenyewe ukafanya store whatever, lakini hivi tuhesabu ni chumba kwa wale ndugu zangu Wasukuma. Nyumba ina vyumba vingi sana, unaweza ukaja ukakaa na familia nzima hapa bila shida yoyote ile. Umeona eh? Alafu sasa tukitoka huku nje turudi kwa huku nje. Umeona eh? Kwa nje sasa, ule mlango niliokuwa nakwambia unatokeza nje ni huu hapa. Alafu hapa kuna chumba choo, kuna chumba kina choo na hiki ni chumba. Yaani hichi chumba kinatumia choo hichi na hiki kinatumia choo hichi. Kwa jumla hii nyumba yote ina vyumba vitano, vitano vya kulala. Na bado kuna space kubwa sana huku kwa nje. Umeona eh? Nyumba ni ya kisasa sana. Yaani unasubiri nini kuja kununua hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya shilingi, umeona eh? Milioni 300 nyumba hii hapa. Maongezi kidogo yapo. Nyumba ni milioni 300, maongezi kidogo yapo. Njoo jichukulie nyumba hii hapa, njoo jichukulie hii nyumba, nyumba ya kisasa sana. Umeona bwana? Hii nyumba ni ya kisasa mno. Nyumba ni ya kisasa sana sana. Hapa nachukua picha, nachukua stili picha mteja. Sasa twende nje nikakuoneshe mazingira ya nje. Nilikuahidi kwamba nitakuonesha mazingira ya nje. Mazingira ya nje, unataka uone majirani. Sasa majirani ndo hao. Umeona? Mtaa ni wa kibabe sana yani. Majirani Ndio hao wamejenga, wanaendelea kujenga majirani. Hakuna mnyonge mnyonge. Lakini fence ya hii nyumba ni fence ambayo imetengenezwa vizuri. Haya ndio mazingira ya nje. Kote nyumba ni corner plot. Hii ni barabara, lakini hapa pia kuna barabara. Umeona? Nyumba ni hii. Nyumba imekaa vizuri sana. Hebu njoo uweke familia hapa tajiri. Njoo uweke familia hapa, sehemu ni tulivu, upepo mwingi wa kutosha, hakuna umbali kutoka barabara ya lami, maji yapo ya kisima yamechimbwa chini, na maji ya huku ni matamu, hayana chumvi. Umeona? Nyumba nzuri sana sana. Sasa unasubiri nini? Nyumba hii, jirani mwingine huyo hapo, unaangaliana na tajiri huyo. Umeona tajiri naye kafanya mambo yake hapa. Tajiri kafanya mambo yake. Barabara ni ziko vizuri tu. Unaona nani, chopa ya dalali hapa imetoboa hadi site. Site tumefika na tunatamba nako. Umeona bana? Majirani ndo hao, watu wanajenga, na kila anayejenga huku hamna anayejenga kichovu. Kila anayejenga huku anajenga vizuri. Karibu sana ujipatie hii nyumba hapa, nyumba nzuri kwa bei ya shilingi milioni 300. Maongezi yapo. Mnakuja mnaongea, mnakubaliana, alafu mnamaliza biashara. Mmoja anapata hela, mmoja anapata nyumba, dalali anapata chake. Karibu sana, karibu sana ujipatie hii nyumba. Nyumba nzuri, nyumba imenyooka. Umeona? Nyumba kwa kweli ni nzuri sana. Yaani sitaki nimeifurahia hii nyumba, ndo maana nasisitiza. Nyumba ni kali sana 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 sana. Eneo kubwa, parking ya kutosha, hata uwe na fuso unapaki huko ndani. Tunaondoa tu hiyo canopy ya juu hapo, unakuwa unapaki huko ndani. Geti la kibabe, ni wewe tu kuja kufunga mota hapo, iwe lina slide lenyewe. Ukija geti linafunguka. Karibu sana ujipatie hii nyumba, inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 300. Asante.